We are moving to seven series.
Na leo tunaenda sehemu ya saba,
The last series will be on next week, which will be the eighth series.
na sehemu ya mwisho itakuwa ni wiki ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya nane.
So don't miss, because this is a very important message that God has for His church.
Kwa hiyo usikose, kwa sababu huu ni ujumbe wa muhimu sana ambao Mungu anao kwa ajili ya kanisa lake.
God wants us to excel in the grace of giving.
Mungu anataka tustawi katika neema ya utoaji.
This word that we read,
Hili neno tulilolisoma
they are words that Apostle Paul shared, spoke to the church, the Corinthian church.
ni maneno ambayo Mtume Paulo alisema kwa kanisa la Korinto.
It seems that the first Corinthian church, they gave because there was a challenge in Jerusalem church.
Inaonekana mara ya kwanza hili kanisa la Korinto lilitoa kwa sababu kulikuwa kuna changamoto kwenye kanisa la Yerusalemu,
The saints in Jerusalem church, they are going through persecution and famine.
na wale watakatifu kule kanisa la Yerusalemu walikuwa wanapitia mateso na njaa.
So Apostle Paul mobilizes the Gentile church
Kwa hiyo Mtume Paulo akakusanya kanisa la waamini wasio Wayahudi
to contribute something to help their fellow saints in Jerusalem.
kuchanga vitu kwa ajili ya kanisa la Yerusalemu.
So it seems if you go to chapter 9,
Kwa hiyo inaonekana ukienda ile sura ya 9 utaona
you see it seems Corinthian church, they have given before in the previous years,
inaonekana hili kanisa lilitoa awali, pengine mwaka wa nyuma uliopita,
but the challenge is they are not consistent.
lakini hizo changamoto zikaendelea kuwepo.
And you find that because it seems they gave so much,
Na unaweza kuona inaonekana walitoa sana
in such a way, Apostle Paul used their testimony
kiasi kwamba Mtume Paulo akatumia ushuhuda wao
to inspire the Macedonian churches.
kuweza kuhamasisha makanisa ya Makedonia.
So Macedonian churches,
Kwa hiyo makanisa ya Makedonia
they excelled in the grace of giving
wakastawi katika neema ya utoaji kwa sababu wao walikuwa na mwendelezo.
because they were consistent. But the Corinthian church, they gave so much, but they gave once.
Lakini kanisa la Korinto walitoa sana, lakini mara moja tu.
So now Apostle Paul is sending Titus to the Corinthian church
Sasa Mtume Paulo anamtuma Tito kwenda kanisa la Korinto kupitia nyaraka yake.
through his letter. And you see in verse 7,
Na unaona katika ule mstari wa 7 anawaomba,
he's asking them, please, as you excel in everything,
tafadhali, kama ambavyo mnastawi katika mambo yote, katika imani, katika usemi, katika maarifa,
in faith, in speech, in knowledge, in complete earnestness,
katika bidii yote na katika upendo, tafadhali ninawaomba
and in love, please, I beg you, excel in the grace of giving.
mstawi katika neema ya utoaji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As we said earlier, in the last series,
Kama tulivyosema awali katika wakati uliopita,
we learned that giving is a sensitive message or topic in the body of Christ and in the society.
tulijifunza swala la utoaji ni jambo ambalo limebebwa na hisia kali kanisani, lakini pia hata kwenye jamii.
Many people don't want to hear about giving.
Watu wengi hawataki kusikia kuhusu utoaji.
We have many people in churches
Tuna watu wengi kanisani
who resist giving,
ambao wanazuia kutoa,
who ambao wanakataa. Hallelujah.
ambao wanakataa,
Here you are neutralizing it. Wanakataa kutoa. Hallelujah.
ambao wanakataa kutoa.
And we have many people in churches.
Na tuna watu wengi kanisani wana majina ya Kikristo,
They have Christian names. They will go to the social media and they will type, "Don't give, because giving is Old Testament practice."
wataenda mtandaoni na wataandika msitoe, kwa sababu utoaji ni utamaduni wa Agano la Kale.
You know this kind of Christians?
Unawafahamu Wakristo wa namna hii?
They are the Christians that King Solomon
Ndio Wakristo ambao Mfalme Sulemani katika ile Mithali 5 aliwaita
in Proverbs 5, he called them worthless people.
watu wasio na maana.
Worthless. So we have worthless Christians
Kwa hiyo tuna Wakristo wasio na maana
who go to the social media, who speak to others,
ambao wanaenda kwenye mitandao ya kijamii, ambao wanazungumza na wengine.
Utoaji
enrich the life of pastors.
unatajirisha wachungaji.
If you give, you are sponsoring the lifestyle of a pastor.
Ukitoa unakuwa unawafadhili wachungaji. Unajua
If you give, it is Old Testament.
ukitoa ni mambo ya Agano la Kale,
And they rebuke and they criticize tithing.
na wanakemea na
Tithing.
kupinga kutoa fungu la kumi.
They say, no, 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 that is Old Testament.
Wanasema hapana, ni mambo ya Agano la Kale.
Hey, but when you come to Matthew 23:23,
Lakini ukija kwenye Mathayo 23:23 tunamwona Yesu Bwana wetu na Mungu wetu
we see Jesus, our Lord and Savior. He affirmed tithing.
alisisitiza kuhusiana na fungu la kumi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
And we saw that through this, the passage that we have read,
Na tukaona kwamba hii habari ambayo tumetoka kuisoma,
God is not only speaking to Corinthian church.
Mungu hazungumzi na kanisa la Korinto peke yake,
He is speaking to the church, to the universal church.
anazungumza na kanisa la dunia nzima.
He is speaking to you this morning
Anazungumza na wewe asubuhi ya leo
that we have to excel in the grace of giving.
kwamba lazima tustawi katika neema ya utoaji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this message has come to inspire us,
Kwa hiyo ujumbe huu umekuja kutuhamasisha, kutupa changamoto
to challenge us, to come from our hiding
kutoka kwenye maficho yetu ya kutokutoa.
of not giving. Hallelujah.
Haleluya.
Can you smile to your neighbor, please?
Unaweza ukatabasamu kwa jirani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's it. Tell your neighbor, hey, it is time to excel in grace for giving.
Mwambie jirani, ni wakati wa kustawi kwenye neema ya utoaji.
Hey. Give him five.
Nipe tano.
Hello, my neighbor. It is time to excel in grace for giving.
Ni wakati wa kustawi kwenye neema ya utoaji.
You're not giving your neighbor high five.
Hampi jirani yako tano?
Please give your neighbor high five and tell him it is a time to excel in the grace of giving.
Tafadhali mpe jirani high five. Na umwambie ni wakati wa kustawi kwenye neema ya utoaji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we saw that.
Na tukaona kwamba
How many offerings should we give?
tunatakiwa kutoa matoleo aina ngapi au sadaka aina ngapi?
How many? Speak loud, Basi.
9,
9. Okay, first, let's go. 1.
Kujitoa kwa Bwana.
But don't say. Hey, 1. Give yourself to the Lord.
Kujitoa kwa Bwana.
Second,
Ya pili,
5,
tithe.
zaka,
3, love offering or free will offering.
sadaka ya upendo au sadaka ya kutoa kwa moyo.
4.
Ya nne,
5,
4. First fruit.
malimbuko.
Hallelujah. Fifth,
Ya tano,
3,
I can hear kisses. Alms.
sadaka ya kuwasaidia wahitaji.
Okay. Giving to the needy. Hallelujah. And 6.
Ya sita, sadaka ya nabii,
Okay. Your gift to who?
mchungaji wako,
Is your parent your prophet? Hallelujah. You give to minister of God, to pastor, to what? Hallelujah.
mchungaji na ya saba,
You give to your parents. Hallelujah.
sadaka ya wazazi.
And the last one,
Ukichoka tusikie.
I will first forget Thanksgiving offering. Okay? You give when God has done something wonderful to you, God has blessed you, God has healed you.
Sikia.
You come before Him and say, Lord, we thank you. Hallelujah. And the last one is sacrificial offering. Pray.
Sadaka ya kujidhabihu.
And we say no one is excused. Still, whether you don't have a job,
Na tulisema mtu haja uwe hauna ajira, ni mwanafunzi,
you are a student, you are what? Nobody is excused from giving. See ndio?
hakuna ambaye anayezuiliwa kwenye kutoa,
Because Macedonian churches, they were poor.
kwa sababu makanisa ya Makedonia yalikuwa maskini,
Very poor, extreme. They were in extreme poverty.
walikuwa katika umaskini uliokithiri,
Umaskini uliokithiri. But they gave.
lakini walitoa.
And we saw a reason why people don't give.
Na tukaona sababu kwa nini watu hawatoi.
We say people don't give because of what?
Tulisema watu hawatoi kwa sababu gani?
Maturity.
Spiritual immaturity.
Kutokukomaa kiroho.
They don't understand how the kingdom operates.
Hawajui namna ambavyo
Because if you don't give to the church, how will the church finance its activities?
Kwa sababu usipotoa kwa kanisa, kanisa linawezaje kuweza kufanya shughuli zake za kiuchumi?
And we saw that if you don't give to church, and if you are mobilizing people not to give a church, you are the number one enemy of the gospel.
Kama wewe hautoi na unakusanya watu na kuwashawishi wasitoe, wewe ni adui namba moja wa Injili.
Because it is through our giving that we are able to preach the gospel.
Kwa sababu ni kupitia utoaji wetu tunaweza kufanya Injili.
Hallelujah. There are many reasons that people don't give because of lack of knowledge, attachment to the material possession.
Kuna sababu nyingi, kwa sababu ya kukosa maarifa, kushikamana na mali.
Yes, we understand there are some scandals in the church,
Tunajua kuna skendo kanisani,
poverty mentality,
mtazamo wa kimaskini, ubinafsi,
self-centeredness, lack of financial plan,
kukosa mpango wa kiuchumi,
and then you don't have anything left to give to God,
na mwishowe unaona hauna chochote cha kumtolea Mungu
and lack of trust in God's provision.
na kushindwa kumwamini Mungu kwamba atakupa mahitaji.
Many people don't give because they don't know how tomorrow will be.
Watu wengi hawatoi kwa sababu hawajui kesho itakuwaje.
But don't forget, nobody,
Lakini usisahau, hakuna
nobody is excused.
mtu
Is excused.
ambaye ana uhuru wa kutoa.
Hallelujah.
Haleluya!
Students, can you hear me?
Wanafunzi mnanisikia?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And in last series, in sixth series,
Na katika ile sehemu ya 6
we saw the dangerous consequences of not giving.
tukaona madhara makubwa sana, hatari ya kutokutoa.
And we read from Acts chapter 5, verses 1 through 11.
Na tukasoma ile Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11.
The first consequences is, if you have Bible students here,
Madhara ya hatari ya kwanza, wanafunzi wa Biblia,
death. Death.
kifo.
Yes. Physical, spiritually, your finances,
Kifo cha kimwili, cha kiroho, cha uchumi wako, maisha yako.
your life. There are people, they have death in their lives.
Kuna watu wana
Kifo vitu vyao vimekufa yani.
kifo kwenye maisha yao, vitu vyao vimekufa.
It is because of short, they have shortened their hand.
Ni kwa sababu ya kuwa na mkono wa birika,
Wabirika, not giving to God.
hawatoi kumtolea Mungu.
And before we saw another consequence is spiritual stagnation and disconnection from God.
Tukaona pia kukwama kiroho au kudumaa pamoja na kukosa mahusiano na Mungu.
And we saw that people who don't give, they experience closed heaven and missed blessings.
Na tuliona kwamba watu ambao hawatoi watakutana na mbingu ambayo imefungwa na watakosa baraka.
No breakthrough.
Hakuna mpenyo.
That's why people, they are going from one church to the other.
Na ndio maana mtu anaenda kanisa moja na lingine na lingine.
Other, they are sleeping over the oil.
Wengine wanalalia mafuta, lakini mpenyo wa kiuchumi,
But financial breakthrough. Financial breakthrough.
hakuna mpenyo wa kiuchumi.
The issue is short-handed.
Issue ni
Short-handed.
ya mkono wa birika.
May God help us.
Mungu atusaidie.
I learned this when we were going through a very serious financial crisis.
Nilijifunza haya wakati tulipokuwa tunapitia changamoto kubwa ya uchumi.
One of the pastors who spoke to me,
Mmoja wapo wachungaji aliyozungumza na mimi,
and we were in a certain women conference,
na tulikuwa kwenye kongamano fulani la wanawake,
and I was sharing with her what we are going through.
na nikawa namshirikisha tunachopitia,
She laughed.
akacheka.
And imagine you are sharing with someone who is living in America.
Na unamshirikisha mtu ambaye anaishi Marekani,
You think she's very successful.
unaona kwamba ana mafanikio,
So you're sharing with her that you are going through a serious financial crisis.
kwa hiyo unamwambia kwamba unapitia changamoto kubwa sana, alafu anacheka kwanza.
And she laughed first. How do you feel?
Wewe unajisikiaje?
She looked down on you, she did.
Unaona kama amekudharau.
But I thank God that God has given me a very positive mind.
Na lakini namshukuru Mungu sana, amenipa mimi mtazamo ambao ni chanya sana.
I was very positive and I was ready to listen to her.
Nilikuwa na mtazamo chanya na nilikuwa tayari kumsikiliza.
Then I calmed down and listened.
Kisha sasa nikatulia nikamsikiliza.
She told my sister, you are promoted.
Akaniambia, dada yangu, yaani wewe umepandishwa viwango.
I said, promoted how?
Nikasema, kivipi sasa unapandishwa viwango?
I'm going through financial crisis and you tell me that I'm promoted. How on earth am I promoted?
Mimi napitia changamoto unaniambia nimepandishwa viwango. Kivipi sasa?
She told me, you know what you are going to do?
Akaniambia, unajua nini ambacho unatakiwa kufanya?
Now go out and start giving like crazy.
Sasa kinachofuata ni unatakiwa utoe kama mtu asiye kichaa.
Give like you have never given before.
Toa kama haujawahi kutoa, na utaniambia,
And you will tell me, you will come out of that crisis very quickly.
na utatoka kwenye hiyo changamoto haraka sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Microphone. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So she told me, my sister, now start giving, giving.
Kwa akaniambia, dada yangu, sasa hivi anza kutoa kweli kweli.
Don't look at your scarcity.
Usiangalie kukosa kwako.
Just start giving, giving, giving.
Wewe toa tu, toa tu, toa tu.
And I thank God.
Lakini namshukuru Mungu.
I applied what she taught me.
Nikafanyia kazi alichonifundisha.
And within a very short time, God changed everything. Because for those who know, we lost everything.
Na kwa sababu baada ya muda mfupi kila kitu kikabadilika, maana tulipoteza kila kitu.
I don't know if I've shared with you how we get this car. Oh my God, oh my God.
Sijui kama nimewahi kuwashirikisha namna ambavyo tulipata hii gari.
Hey, hey. God is living. God, our Redeemer lives. So our Redeemer lives.
Mkombozi wetu anaishi. Mkombozi wetu anaishi.
Because the price that we bought this car,
Kwa sababu bei tuliyonunulia hii gari
it is less more than 4 times. Ndio Pastor? 4, 4, 5. 4. 4 times less than the original price.
ni chini ya ni mara nne pungufu au rahisi ya gharama yake halisi.
So when I pray, for those who are praying with me, when you hear me praying that God give us heavenly price, we have experienced it.
Kama mnaponisikia nikiomba kwamba Mungu atupe bei za mbinguni,
We have lived on that.
tumeviishi hivyo vitu.
And that is what Pastor Henry taught when we are just in, I borrow it from him.
Na hicho ni kitu ambacho mchungaji alikuwa ametoka kufundisha, kwa hiyo nimechukua kwa
Not that, my dear. Not that. When we are just in a relationship with Pastor Henry, when we are about to get married,
Oh, okay. Wakati wakiwa kwenye mahusiano wanakaribia kuoana,
Pastor Henry used to pray when we are praying.
wakati wanaomba mchungaji wetu
He used to pray that God will give us the thing that we need, He will give us in heavenly price.
alikuwa akisema kwamba Mungu atatupa yote tunayohitaji kwa bei ya mbinguni.
I got it from him. I have never heard about heavenly price from anywhere. I heard it from my husband.
Sikuwahi kusikia hiyo kitu ya bei ya mbinguni, nilisikia kwa mchungaji.
So I started applying it in everything.
Kwa hiyo nikaanza kuitumia kwenye kila kitu.
So I was praying. So we were praying that God will give us a car with heavenly price.
Na katika kuomba na sisi tukawa tunaomba kwamba Mungu atatupa gari kwa bei ya mbinguni.
And I remember sometimes I was sharing with someone, hey, we are getting difficult without a car.
Nakumbuka kuna wakati nikawa namshirikisha mtu kwamba tunapata changamoto usafiri kwa sababu hatuna gari kwa sasa.
And we are used to cars, not car, cars.
Na tulishazoea magari jamani, sio gari moja.
And not normal cars.
Na sio magari tu ya kawaida.
He said, oh, okay, okay.
Akasema,
Call me this day.
akaniambia nipigie simu siku fulani.
And the rest is history.
Na mengine sasa ni historia.
We were able to get that car for heavenly price.
Tuliweza kupata ile gari kwa bei ya mbinguni.
They just give it to the work of God.
Waliitoa tu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Redeemer lives.
Mkombozi wetu anaishi.
Some people are going around.
Watu wanakimbia kimbia huku na kule.
Come back to church.
Hebu rudi kanisani.
Everything is available to church.
Kila kitu kiko hapa kanisani.
Everything is available in the presence of God.
Kila kitu kipo kwenye uwepo wa Mungu.
I will not be able to summarize everything that we spoke about, dangerous consequences of not giving.
Sitaweza kuhitimisha yote ambayo tulijifunza kuhusiana na hatari ya kutokutoa.
But another dangerous,
Lakini pia matokeo mengine hatari.
if many churches are struggling because people are not giving. So that is another consequences.
Kama makanisa, madhara mengine ni kwamba makanisa yanapata shida kwa sababu watu hawatoi.
Hallelujah.
Haleluya.
So if You have decided
Kwa hiyo kama umeamua kwamba mimi sitatoa,
that I will not give, know that you have shifted from the kingdom of God to the kingdom of enemy.
elewa kwamba umehama kutoka kwenye ufalme wa Mungu upo kwenye ufalme wa adui.
You are sponsoring the kingdom of darkness.
Wewe ni mfadhili wa ufalme wa
There is no difference between you and the kingdom of darkness.
hakuna tofauti kati ya wewe na ufalme wa giza,
Because the kingdom of darkness does not want the kingdom of God to prosper.
kwa sababu ufalme huu hautaki ufalme wa Mungu ufanikiwe.
So if you are speaking against giving to God,
Kwa hiyo kama unazungumza kinyume na utoaji kwa Mungu,
so it means the work of God will not move forward.
ina maana kazi ya Mungu haitasonga mbele.
How can you separate
Tunakutengaje wewe na huo ufalme?
to the enemy of progress of church?
Wewe ni adui wa maendeleo ya kanisa.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Look to your neighbor just like this. Just look.
Mwangalie tu jirani.
Ili ujumbe umuingie vizuri. Hallelujah. Praise the Lord Jesus.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hakikisha huo ujumbe unamuingia vizuri.
Mwangalie tena jirani vizuri kwa macho.
Hallelujah.
Haleluya.
And today we are moving to another series.
Na leo tunasogea mbele kwenye sehemu nyingine.
We are speaking about principles of giving.
Tunazungumzia kuhusu kanuni za utoaji.
Principles of giving.
Kanuni za utoaji.
For those who studied in science,
Wale ambao wamesoma masomo ya sayansi, kama ninakumbuka vizuri,
if I remember well, there is Archimedes' principle. Who remember that?
kuna kanuni ya Archimedes.
Can you say it?
Nani anaweza kuisema?
Archimedes is what he was speaking about flotation. All law of flotation ni tofauti na Archimedes. Au ndio hiyo hiyo? Eh? Tofauti yetu. Archimedes is saying what?
When
When the water is
the body is totally or partially bathed in the fluid, experiences an upthrust force, which is equal to the weight of the fluid displaced.
Yes, that's that.
Hiyo hiyo.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
And we learned about another principle.
Tunajifunza pia kanuni nyingine ya Newton.
Newton. Newton law of what? Motion. There are many. There are many laws.
Ziko nyingi sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Just like there are many, many principles of life,
Kama ambavyo kuna kanuni nyingi za maisha,
there is also a principle of giving.
pia kuna kanuni ya utoaji.
There are principles of giving.
Kuna kanuni za utoaji.
And before we go to these principles,
Na kabla hatujaziangalia hizi kanuni,
let me give you a simple explanation. What is a principle? What is the meaning of principle?
ngoja nikuelezee vizuri kwa urahisi nini maana ya kanuni.
Britannica,
Britannica inasema
that it says that principle is a moral rule or belief that help you to know what is wrong and right, and that influences your action.
ni sheria ya kimaadili ambayo inakuwezesha kutambua jema na baya na inaathiri au inahamasisha matendo yako, namna ambavyo unaenenda,
How you behave, how you decide, how you make choices and what.
jinsi ambavyo unaamua, maamuzi, chaguzi unazofanya.
It means a principle is a fixed rule.
Inamaanisha, ina maana kanuni ni sheria ambayo haibadiliki.
A fixed rule
Sheria ambayo haibadiliki, ambayo
that shows what will happen if you do or you don't do something.
inaonyesha nini kitatokea ukifanya au usipofanya jambo fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
It is unchanging truth of God.
Ni ukweli, tuko kwenye Biblia sasa, ni kweli isiyobadilika kutoka kwa Mungu.
In biblical now, biblical. It is unchanging truth of God
Ni ukweli usiobadilika wa Mungu
that guides us how to live,
ambayo inatuongoza namna ya kuishi,
how to relate with people, how to love people, how to give.
namna ya kuhusiana na watu, namna ya kupenda watu, au jinsi ya kutoa.
That is biblical. That is truth, unchanging truth of God.
Hiyo sasa ni kibiblia. Hiyo ni kweli isiyobadilika ya Mungu,
And they are rooted in the character of God.
na mzizi wake uko katika tabia ya Mungu.
They are very serious.
Ni kanuni ambazo ziko makini.
Hallelujah.
Haleluya.
When you align with biblical principle,
Ukienda sambamba na kanuni za kibiblia
you will experience blessing and fruitfulness.
utapata kuzaa matunda Utapata madhara yake.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So, these biblical principles,
Kwa hiyo hizi kanuni za kibiblia,
they are unbelievers. They are unbelievers. Unbelievers.
okay,
Hallelujah.
wasioamini, wasioamini.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. They are unbelievers.
Kuna wasioamini,
What was wasioamini?
watu wasioamini
They use this principle
wanatumia kanuni hizi
and they succeed massively.
na wanafanikiwa kwa namna kuu sana.
Some years back,
Miaka ya nyuma, huko nyuma kidogo,
I went to a certain bookshop.
nilienda kwenye duka la vitabu.
It's a very big bookshop in town,
Ni duka kubwa sana hapa mjini la Kikristo.
a Christian bookshop. The owner of bookshop,
Mmiliki wa hilo duka
she gave us a certain book.
alitupa kitabu fulani, akatuambia,
She told us, please, my dear sisters,
tafadhali sana ndugu zangu,
I was with my friend.
nilikuwa na rafiki yangu akatuomba, nunua hiki kitabu na mkasome hiki kitabu.
She asked us, buy this book and go and read this book. There are massive principles
Kuna kanuni kuu
to excel in life.
za kufanikiwa kwenye maisha.
And she told us, can I tell you a secret?
Na akatuambia, naweza nikawapa siri?
Yes, yes, tell us.
Nikamwambia tuambie.
This book, there is certain wealth man in this town, in this country,
Hiki kitabu, kuna mtu mmoja tajiri mkubwa sana nchini ambaye sio mwamini,
unbeliever. He visited my bookshop
alinitembelea hapa dukani
and he looked around
na akatazama
and he asked me,
na akaniuliza
do you have a book called so-and-so?
jina la hilo kitabu.
And I told that mama was narrating. She told us, I told him, no, I don't have it.
Nikamwambia hapana, sina.
She said, that wealth man,
Anasema yule mtu tajiri alimwambia,
he told her, please go and find this book and put it here so people in Tanzania can be delivered from poverty.
tafadhali kakitafute hicho kitabu na ukiweke hapa ili Watanzania waondokane na umaskini.
It is a book written by a believer.
Ni kitabu ambacho kimeandikwa na mwamini, lakini huyu mtu sio mwamini, amefanikiwa sana
But this man, he is a believer, very successful, among the top, top in Tanzania.
kati ya wale wakuu sana Tanzania.
He is reading this book. He has read this book.
Anasoma, ana hiki kitabu.
It means unbelievers, they are walking with biblical principles.
Inamaanisha wasioamini wanatembea na kanuni za kimungu za Biblia, na ndio maana wanafanikiwa.
And that's why they are excelling. If you obey biblical principles,
Kama ukitii hizi kanuni za kibiblia, haleluya, kama ukienda nazo sambamba,
hallelujah, if you align with it, you'll experience its benefits.
utapata faida zake.
If you are violated,
Kama utaenda kinyume nazo,
you'll experience its consequences.
utapata madhara yake.
So please, as I'm going to speak about these principles this morning,
Kwa hiyo tafadhali, ninapokwenda kuzungumzia kanuni hizi hapa asubuhi ya leo,
please be very intentional.
tafadhali kuwa mwenye kudhamiria,
Very intentional and very focused and very serious to make sure that you understand and ask God to help you to grab, to understand these principles.
uwe makini na mwenye utulivu, na uombe Mungu akusaidie kuelewa hizo kanuni,
And may God help you to put these principles into practice.
na Mungu akusaidie uweze kuziweka katika matendo.
If you decide to put it in practice,
Kama utaamua kuzifanyia kazi,
your life will never be the same again.
maisha yako hayatakuwa mabaya, historia yako itabadilika.
Your history will change. So now, because we are moving to changing the history,
Na kwa sababu sasa tunaelekea kwenye kubadilisha historia, mwambie jirani, jirani yangu,
tell your neighbor, my neighbor, this is the last time you see me like this.
hii ni mara ya mwisho utaniona namna hii. Ni mara ya mwisho utaniona ninakoelekea.
Where I am heading to, just wait.
Wewe subiri uone matokeo yako yatazungumza.
My result will speak. If you said it from your heart,
Kama ulisema kutoka moyoni mwako,
receive it, and that may that be your portion.
ipokee na ikawe sehemu yako.
Receive it, and that may that be your portion in Jesus' name.
Ipokee na ikawe sehemu yako kwa jina la Yesu.
The first principle,
Kanuni ya kwanza,
Reflect the nature of God.
Utoaji unaakisi asili ya Mungu.
Giving reflect the nature of God.
Utoaji unaakisi asili ya Mungu.
So that is a principle.
Kwa hiyo hiyo ni kanuni,
Because God is an ultimate giver.
kwa sababu Mungu ni mtoaji kweli kweli.
He gave his only begotten Son.
Alimtoa mwanawe wa pekee.
So before you resist giving,
Kwa hiyo kabla haujakataa kutoa, jua kwamba uwe upende usipende,
know that whether you like it or you don't like it, giving reflects the nature of God.
utoaji unaakisi asili ya Mungu.
So when you are coming before the Lord
Kwa hiyo kama unakuja mbele za Bwana kutoa, uje kwa furaha, uje kwa furaha ukicheza,
to give, come joyful. Come joyful, dancing, because you are reflecting the nature of God.
kwa sababu na wewe unaonyesha asili ya Mungu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Second principle.
Kanuni ya pili,
When you are giving,
unapotoa,
the principle asks us
hii kanuni inatutaka
to give with a pure motive.
kutoa kwa nia njema.
Give with pure motive.
Utoe kwa nia safi au njema.
Yes, nia safi njema. Hallelujah.
Haleluya.
Let us read Matthew 6 verses 1 through 4.
Tusome Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Matthew chapter 6 verses 1 through 4.
Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4.
The word of God says, be careful not to practice your righteousness in front of others to be seen by them.
Neno la Mungu linasema,
If you do, you have no reward from Father in heaven.
angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
So when you give to the need, do not announce it with trumpets as hypocrites do in the synagogue and on the streets, to be honored by others. Truly, I tell you, they have received their reward in full. But when you give to the need, do not let your left hand know what your right hand is doing.
Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume,
So that your giving may be in secret, then your Father who sees what is done in secret will reward you.
sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Hallelujah.
Haleluya.
When you give, hallelujah.
Unapotoa, haleluya, unapotoa
When you give, make sure you have a pure motive.
hakikisha nia yako ni safi.
You give not to be praised,
Unatoa sio kwa sababu usifiwe,
not to manipulate people.
sio kutapeli watu.
There are other people.
Kuna watu wengine,
I heard a story of a certain man.
nilisikia habari ya mtu fulani,
He's a very big giver in the church,
ni mtoaji mkubwa sana kanisani,
but his main problem is
lakini changamoto yake kubwa ni,
he wants, for example, if he come here in Lampshine Church,
mfano akija hapa kanisani Lampshine
he will cover everything.
atalipia kila kitu, lakini anataka wachungaji kumwabudu, kumsifu,
But he wants the pastors to worship him, to praise him. The leaders in church, praise him.
wa viongozi wa kanisani na timu ya kusifu, hiyo huduma ya watoto, na kila mtu amzungumzie.
Children ministry, everyone to speak about him. If you don't do that, he will leave the group.
Kama usipofanya hivyo anaondoka.
But that is not Christianity.
Lakini huu sio Ukristo.
The word of God asks us, when we give, we should give with pure hearts,
Neno la Mungu linatutaka tunapotoa tutoe na moyo safi,
that we are giving to God, not to be seen by anyone,
kwamba tunamtolea Mungu, sio ili tuonekane na mtu yoyote,
not to be praised.
ili sio kwamba ili tusifiwe.
We give with humble hearts.
Tunatoa na moyo wa unyenyekevu.
God, we are here.
Mungu, tuko hapa, tumekuja kutoa kwako kwa jinsi wewe ulivyo,
We have come to give to you for who you are, O Lord. Humbling our hearts before you.
tukinyenyekesha mioyo yetu mbele za Bwana.
God is not interested in the hand that gives.
Mungu hajali sana mkono unaotoa,
He is interested in the heart.
anachojali ni moyo.
He looks In the heart. He's not moved by amounts,
Moyo wake hauyumbishwi na kiasi cha pesa, lakini moyo.
but the heart. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The third principle,
Kanuni ya tatu,
give willingly.
toa kwa moyo.
Give willingly.
Toa kwa moyo.
In verse 3 of our foundation scripture,
Katika mstari wa tatu wa mstari wetu wa msingi,
they say, the word of God says, in part B,
neno la Mungu linasema katika ile sehemu ya pili,
they gave entirely on their own.
walitoa kwa hiari,
They gave without manipulation, without being forced.
hawakutoa kwa kulazimishwa, hawakudanganywa.
They are not manipulated. Hallelujah.
Haleluya.
So when you give, give willingly, entirely, from cheerfully, from your heart.
Kwa hiyo unapotoa, unatoa kwa hiari yako, kutoka moyoni mwako.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Give because you are moved by God, God's love.
Toa kwa sababu umeguswa na upendo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Like Macedonian churches.
Kama makanisa ya Makedonia.
So when you give, give willingly.
Kwa hiyo unapotoa, toa kwa hiari.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And fourth principle,
Na kanuni ya nne,
give the first and the best.
toa cha kwanza na kilicho bora.
Give the first and the best.
Toa cha kwanza na kilicho bora.
When you receive your salary,
Unapopokea mshahara wako, kabla haujanunua chips,
before you buy chips, before you buy bundle,
kabla haujanunua bando,
before you buy DSTV and Netflix bundle,
kabla hujalipia huduma mbalimbali,
give first to the Lord.
kwanza mtolee Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Give before you send a voucher to your fiancé.
Kabla hujatuma vocha kwa mchumba wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Before you buy to your wife or to your husband,
Kabla hujanunulia mmeo au mkeo,
give first to the Lord.
kwanza mtolee Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Give the first and the best.
Toa kilicho cha kwanza na kilicho bora,
Because our God is a big God, a great God, faithful God.
kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mkuu na mwaminifu.
Everything that you have
Chochote ulicho nacho ni mali yake.
belongs to Him. You are here today because of Him.
Uko hapa leo kwa sababu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Your name are in His palm.
Majina yako yako katika vitanga vyake.
Hallelujah. You are the apple of His eyes.
Haleluya. Wewe ni mboni ya jicho lake.
You are so precious to Him.
Wewe ni wa thamani sana kwake.
So when you give to Him,
Kwa hiyo unapomtolea,
you are just saying, God, I celebrate you.
unachosema ni kwamba Mungu nakusherehekea.
God, I recognize your love to me.
Mungu ninakutambua upendo wako kwangu.
Hallelujah. So you give the first and the best.
Haleluya. Kwa hiyo unatoa cha kwanza na kilicho bora.
Giving should be a priority to you,
Utoaji unatakiwa uwe ni kipaumbele kwako,
because our God deserves the best.
kwa sababu Mungu wetu anastahili kilicho bora.
Don't give God the leftovers,
Usimpe Mungu makapi,
the last cents.
senti za mwisho.
You remember the example of the wealth people and the poor widow who gave.
Unakumbuka ule mfano wa wale matajiri na yule mwanamke mjane walipokuwa wanatoa?
Jesus commended the widow
Yesu alimsifu yule mjane
who gave the last two coins.
ambaye alitoa senti mbili za mwisho,
But there are the wealth people, they gave big amounts.
lakini wale matajiri walitoa pesa kiasi kingi,
But Jesus did not see them, did not recognize them, because they gave out of their abundance.
lakini Yesu hakuwatambua, hakuwaona, kwa sababu walitoa zile kati ya nyingine nyingi.
But the widow gave the first and the best.
Lakini yule mjane alitoa cha kwanza na kilicho bora.
Hello, are you here?
Halo, uko hapa?
Fifth principle, give consistently.
Kanuni ya tano, toa kwa mwendelezo.
Hallelujah.
Haleluya.
In chapter 8 of the Second Corinthians that we read,
Ile mstari wa sura ya 8 ya Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 8
2 Corinthians chapter 8, verses 10 through 11,
mstari wa 10 hadi wa 11 anasema,
it says, here is my advice. It will be good for you to finish what you started a year ago. Last year, Were the first who wanted to give, and you are the first to begin doing it.
Nami katika neno hili natoa shauri langu, maana neno hili lawafaa ninyi mliotangulia yapata mwaka, licha ya kutenda hata na kutaka pia.
Now you should finish what you started. Let the eagerness you showed in the beginning be matched now by your giving. Give in proportion to what you have.
Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadiri ya mlivyo navyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Apostle Paul was speaking to Corinthian church.
Mtume Paulo
I think I said this earlier in my introduction.
alikuwa anazungumza na Wakorinto kama nilivyosema awali.
It seems they gave earlier in the last year, in the previous year,
Inaonekana walitoa mwaka uliopita, lakini wakaacha kutoa.
but they stopped giving. It seems they were not consistent.
Inaonekana hawakuwa na mwendelezo.
God is moved by consistent giving, by consistent givers.
Mungu anaguswa na watoaji ambao wanatoa kwa mwendelezo.
Hallelujah.
Haleluya.
The Corinthian church, they are occasional giver.
Hili kanisa la Korinto walikuwa ni watoaji wa mara moja moja.
We have Christians in church
Tuna Wakristo makanisani
who are occasional givers.
ambao ni watoaji wa mara moja moja.
They give during the Easter.
Wanatoa kipindi cha Pasaka,
They give during the New Year
wanatoa kipindi cha mwaka mpya
because they want God to secure the year.
kwa sababu wanataka wauteke mwaka, na wanatoa kipindi cha Krismasi.
And they give during Christmas. Hello.
Halo,
God is calling us to be consistent givers.
Mungu anatuita kuwa watoaji wa mwendelezo.
Don't give on special occasion only.
Usitoe tu kwenye shughuli maalum, kuwa na mwendelezo,
Be consistent. Be consistent. Be a consistent giver.
kuwa mtoaji ambaye ana mwendelezo.
Hallelujah.
Haleluya!
That is a principle.
Hiyo ni kanuni.
Our God is unchangeable
Mungu wetu habadiliki
and his principle are unchangeable.
na kanuni zake hazibadiliki.
So be consistent in your giving.
Kwa hiyo kuwa na mwendelezo katika utoaji wako.
Don't give today
Usitoe leo.
and we forget you gave tithe. When we count this year, you have given your tithe only once. Today is July.
Mfano sasa tukihesabu tangu Januari umetoa zaka mara moja tu, na huu ni mwezi wa 7.
May God have mercy.
Bwana atuhurumie.
God have mercy.
Bwana atuhurumie.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sixth principle.
Kanuni ya 6,
Give cheerfully.
toa kwa moyo wa uchangamfu.
Give cheerfully.
Toa kwa uchangamfu.
God is moved by joyful givers.
Mungu anaguswa na watoaji wanaotoa kwa moyo wa uchangamfu.
Hallelujah. To be a cheerful giver meaning,
Haleluya. Kuwa mtoaji wa mwenye uchangamfu maana yake
it means you are giving willingly.
ina maana unatoa kwa hiari, haujalazimishwa.
You are not forced. You are giving with a joyful heart.
Unatoa kwa moyo ulio na furaha.
There are people who are giving with a sadness face.
Kuna wengine wanatoa huku moyo, huku sura ina huzuni.
Oh, with regret.
Anatoa lakini kama anatoa kwa majuto.
Hey, I don't know what the week will be. Okay, anyway, because they said,
Sijui wiki itakuwaje. Ngoja tu nitoe, si wamesema tutoe.
May God have mercy on you.
Bwana akurehemu.
Chira, why are you laughing so much? Eh? Is God speaking to you?
Bwana anazungumza na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
God is looking for people who will give with gratitude.
Mungu anatafuta watu ambao watatoa kwa shukrani,
Who know that it is a privilege to give to God.
ambao wanajua kwamba ni neema kumtolea Bwana, ni upendeleo kumtolea Bwana.
Hallelujah. May God help us to give us a cheerful heart.
Bwana atusaidie kuwa na moyo wa uchangamfu.
And it is very impossible to have a cheerful heart
Na ni ngumu sana kuwa na moyo wenye uchangamfu
if you have a poverty and scarcity mentality.
kama una mtazamo wa kimaskini na mtazamo wa kukosa.
So start working on your mentality.
Anza kufanyia kazi mtazamo wako.
Make sure you have abundance mentality.
Hakikisha una mtazamo wa utele.
Hallelujah.
Haleluya.
Knowing that giving to God, you are financing the kingdom of God. You are advancing the kingdom of God.
Ukijua kwamba unavyotoa unausongesha mbele ufalme wa Mungu.
Hallelujah. That should be your attitude.
Hiyo ndio inatakiwa iwe mtazamo wako.
If that will be your Give, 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 give. Hallelujah.
Haleluya!
If you are a cheerful giver,
Kama ni mtoaji mwenye moyo wa uchangamfu, utasema mchungaji,
you just say, Pastor, I saw a certain need there at Makumbusho. I saw a certain need there at Makumbusho.
nimeona uhitaji fulani pale makumbusho.
I know now you are moving to phase 4, Pastor.
Najua sasa tunaingia sehemu ya nne, hatua ya nne.
I want that space to have my name on it.
Nataka hiyo hatua iwe na jina langu.
I'm going to finance all of it, Pastor.
Mimi nitafadhili kazi yote.
Imagine after that phone, what will I do? Me, Pastor, what will I do?
Wewe unadhani mimi kama mchungaji baada ya hiyo simu mimi nitafanya nini?
After that phone, what will you do? Just imagine.
Mimi nitafanya nini? Pata tu picha.
You will say, Father,
Nasema baba, umemuona mwana wako, binti yako baba.
your son, your daughter, Father. Will you not be blessed?
Hautabarikiwa?
Hallelujah. Will the door of heaven not open to you?
Haleluya. Malango ya mbinguni hayatafunguliwa kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 7.
Kanuni ya saba.
These are unchangeable principles.
Hizi ni kanuni ambazo hazibadiliki.
You can change it, but they are unchangeable.
Wewe unaweza ukabadilika, lakini zenyewe hazibadiliki.
And know that when you are changing this,
Na ujua kwamba unapobadilisha haya
you are changing the flow of blessing over your life.
unabadilisha mtiririko wa baraka kwenye maisha yako.
Usije ukasema sikukwambia. Hallelujah.
Haleluya.
Usije ukasema sikukwambia.
Don't say I didn't tell you.
Ehe, we speak and we told you.
Tulisema na tulikwambia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The seven principle.
Kanuni ya saba,
Give despite the lack.
utoe pasipo kujali kukosa.
Give despite the lack.
Kutoa pasipo kujali kukosa.
In verse 2 and 3 of our foundational scripture,
Katika mstari wa pili na watatu wa mstari wetu wa msingi inasema,
it says, in the midst of a very severe trial, their overflowing joy and their extreme poverty welled up in rich generosity.
maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
My dear brothers and sisters,
Ndugu zangu,
giving is not about the amount.
utoaji sio kuhusiana na kile kiasi cha pesa,
It's about the heart and the obedience.
ni kuhusiana na utii na ule moyo.
Hallelujah.
Haleluya.
And the word of God in Luke 12 says,
Na neno la Mungu katika Luka ile sura ya 12 linasema,
if you are trusted with little,
kama utakuwa mwaminifu katika madogo,
if you are honest with little,
kama utakuwa mkweli katika vidogo,
God will bless you with much.
Mungu atakubariki na vingi.
But you will not be trusted with much
Lakini hautaaminiwa kwa vingi
if you are not trusted with little.
kama hujaaminiwa katika vidogo.
Now your income is 100,000,
Sasa hivi kipato chako ni shilingi 100,000, lakini hautoi fungu la kumi,
but you are not tithing. You are not giving any free offering, no thanksgiving, no anything to God.
hutoi sadaka ya shukrani, sadaka ya hiari, chochote.
And you are saying, and many people, they used to say that,
Na unasema, na watu wengi walikuwa wanapenda kusema hivi,
when I started making millions,
nikianza kupata mamilioni nitatoa, nitatoa.
I will give. I will give.
Wewe
Pastor, you just sit there, just pray and read the word.
mchungaji, wewe utakaa tu pale, yaani wewe unakaa tu unasoma neno, nitatoa mchungaji.
I will give, Pastor. Let us see your faithfulness in your 10,000.
Tuone uaminifu wako kuanzia kwenye kiasi cha shilingi 10,000.
Let us see your faithfulness in your 5,000.
Tuone uaminifu wako katika 5,000.
In your 5,000, give that 500.
Katika hiyo 5,000 toa zaka hiyo 500.
Start there.
Anzia hapo.
Start with 2,000.
Anza na 2,000.
Start with 1,000.
Anza na 1,000.
Be faithful and be consistent there.
Kuwa mwaminifu na kuwa na mwendelezo.
And sit back and watch what the Lord will do to your life.
Na ukae utulie. Na uone ambacho Bwana atafanya kwenye maisha yako.
Make sure you are trusted with God.
Hakikisha Mungu anakuamini.
Build the trust.
Tengeneza uaminifu.
Who is ready to build the trust?
Nani yuko tayari kutengeneza uaminifu?
Build the trust.
Tengeneza huo uaminifu.
You know we have to make a point
Unajua inabidi tufike wakati
That you should say, I'm going to break the poverty cycle in my family.
ambapo unatakiwa kusema nitaenda kuvunja ile mwendelezo wa umasikini kwenye familia.
Hallelujah.
Haleluya.
You have to be intentional about that.
Lazima udhamirie katika hilo
That I want to break the poverty cycle in my family.
kwamba ninataka kwenda kuvunja huo mwendelezo wa umasikini,
And God, I am partnering with you.
na Mungu ninaungana na wewe kuanzia sasa na kuendelea.
From now onward, God, whether I have or I don't have, God, I'll be faithful.
Bwana, ninacho au sina, Mungu nitakuwa mwaminifu.
I'll come to you with my 100.
Nitakuja na 100 yangu, nitakuja na 2,000,
I'll come with 2,000. I'll be consistent.
nitatoa kwa mwendelezo, nitakutolea,
I'll give to you. I'll stand with your kingdom.
nitasimama na ufalme wako.
I'll be a kingdom financier.
Mimi nitakuwa mfadhili wa ufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Decide it in your heart.
Amua ndani ya moyo wako.
Do you feel hungry of where you are?
Unasikia hasira pale ulipo?
Hallelujah.
Haleluya.
Do you feel sick and tired of how you every day you are receiving calls from your family? They want this, they want this, they want this.
Je, unasikia umechoshwa na simu unazopokea kila siku kwamba wanataka hiki na kile na kile?
Yesterday, your uncle alimeza wembe sijui. Eh?
Jana mjomba alimeza wembe.
The other day, it is your bibi
Juzi tena ni bibi amefanya hili na hili na wanataka hela.
who did this and this, so they want money. The other day, it is you, the children of your uncle, who have one problem after another.
Siku nyingine ni watoto sijui wa mjomba ambao wana tatizo hili kwenda lile.
All call, they want money, they want money, they want money.
Simu zote ni hela, hela, hela.
You are overwhelmed with the family issues.
Umelemewa na mambo ya familia.
Either they are not calling you, maybe they have nicknamed you because you are unable to give to the family issues.
Wengine hawakupigii, pengine wameshakupa na kajina kwa sababu huwezi kutoa kwenye mambo ya kifamilia.
Be furious about it.
Kasirika.
Father, I want this shame to go.
Mimi nataka hili jambo litoke.
Remove this veil of shame over me, O Lord.
Toa hii aibu ambayo inanizunguka.
I want to walk with you.
Ninataka kutembea na wewe.
I want to partner with you. From now onward, despite the lack that I see in my life, God, I will give to you.
Ninataka kuungana na wewe kuanzia sasa. Pasipo kujali kila kukosa ninaloona, Mungu nitakutolea.
If you become intentional, when the need arises in God's house,
Ukiamua kudhamiria. Uhitaji unapoinuka katika nyumba ya Mungu, utaona Mungu anafungua milango.
you see God opening doors. You will not know where the money came from because you have the right heart.
Hutajua hiyo pesa imetoka wapi, kwa sababu una moyo sahihi.
Hallelujah.
Haleluya,
Onesimo, I believe we are together. Onesimo, I believe we are together. Hallelujah.
haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Eighth principle.
Kanuni ya 8,
Give what is valuable.
toa kilicho na thamani.
That is a principle.
Hiyo ni kanuni.
Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako,
Tena shake him, shake your neighbor.
tafadhali mtikise jirani.
Neighbor, when you go before the Lord, please, give a valuable offering.
Unapoenda mbele za Bwana, toa sadaka ya thamani.
Give what is valuable before the Lord.
Toa ambacho kina thamani mbele za Bwana.
Give something that costs you.
Toa kitu ambacho kinakugharimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't go before the Lord with leftover.
Usiende mbele za Bwana na mabaki.
Zile change zilizobaki kwenye daladala, that's the people come and give.
Balances from your fare.
May God help us. God have mercy to the Church of Tanzania.
Mungu atusaidie. Mungu aturehemu.
Give mercy. God have mercy.
Mungu lirehemu kanisa la Tanzania.
People are giving the last coins.
Watu wanatoa yani chenji chenji zile, sio hela ya mwisho,
That is not the last money. Uh-uh. The last that they received from daladala bus. The 200 ngapi?
ile chenji kutoka kwa kona wa daladala.
They said here, Jero. Mungu aturehemu.
May God have mercy.
Unajua kanisa linazidi kudidimia because people are stingy, people are not giving. And as the church is dropping, the finances of people also are dropping. Hallelujah.
Haleluya.
Because we are going against the principle.
Kwa sababu tunaenda kinyume na kanuni.
Hallelujah.
Haleluya.
Mungu atusaidie.
Mungu
Mungu Aturehemu, Mungu atuinue.
May God lift us up.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us read 2 Samuel chapter 24, verse 24. I read from New Living Translation.
Tutasoma Samueli wa pili sura 24 mstari wa 24.
2 Samuel chapter 24, verse 24. But the king replied to Araunah, "No, I insist on buying it, for I will not present burnt offering to the Lord my God that have cost me nothing. So David paid him 50 pieces of silver for the threshold floor and the oxen.
Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharimia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha.
This instance came
Hili tukio lilitokea
because King David has sinned against God
kwa sababu Mfalme Daudi alikuwa amemtenda Bwana dhambi
for taking census against God's willing
kwa kufanya hesabu ya watu kinyume na mapenzi ya Mungu badala ya kumwamini Mungu.
instead of trusting God. So God brought a plague in Israel.
Kwa hiyo Mungu akaleta magonjwa katika taifa la Israeli,
And God repented. King David repented.
na Mfalme Daudi akatubu,
And God sent his prophet, Prophet Gad.
na Mungu akatuma nabii wake, Nabii Gadi,
He told King David that to build an altar for God and give him an offering.
akamwambia amjengee Bwana madhabahu na kumtolea Bwana sadaka.
And he asked him to build the altar in the threshold floor of a Jebusite called Araunah.
Na akamwambia atengeneze madhabahu hiyo katika mahali pa kupuria katika sehemu inaitwa Arauna.
Mtu mwenye owner ndo Araunah. Araunah is the owner of hiyo mahali pa kupuria. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So, King Araunah, if you read the previous verses in the same chapter, King Araunah asked David that, you know what, King, I will give you the oxen and everything that you need to sacrifice to your God.
Kwa hiyo na huyu Arauna akamwambia mfalme, mimi nitakupa vyote unavyovihitaji kwa ajili ya kujenga hiyo madhabahu ya kumtolea Bwana sadaka.
King David said, no, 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 no.
Mfalme akamwambia hapana.
I know the God that I worship.
Akasema, ninamjua Mungu ninayemwabudu,
I will not present burnt offering to my Lord that have cost me nothing.
sitamtolea Bwana kile ambacho hakijanigharimu.
Then you see now King David gave 50 pieces of silver and he gave the oxen.
Na unamwona akitoa vile vipande 50 vya fedha na wale ng'ombe.
What does it entail?
Hiyo inamaanisha nini?
We should give something that is valuable to our God.
Tunatakiwa kutoa kile ambacho kina thamani kwa Mungu,
Something that costs you.
kitu ambacho kimekugharimu.
Something that you have sacrificed. You give your Isaac.
Unatoa kama mtoto, kama ambavyo Abrahamu alimtoa Isaka.
Are you ready to give your Isaac to God?
Uko tayari kumtoa Isaka wako kwa Bwana?
What is your Isaac?
Isaka wako ni nani? Nini?
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe your Isaac is your time.
Pengine Isaka wako ni zaka.
Hallelujah. Your time.
Haleluya.
Your time.
Muda wako.
Hallelujah. Maybe your Isaac is your gift.
Haleluya. Pengine ni karama yako.
Hallelujah. But your Isaac is your finances.
Haleluya. Au Isaka wako ni uchumi wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't give the leftovers to God. I say it again.
Kama ndivyo ambavyo nimeshasema, usimtolee Bwana makapi.
Hallelujah.
Haleluya.
Like that widow.
Kama yule mjane,
If what you are giving to God,
kile ambacho unamtolea Mungu
if it doesn't move you,
kama hakikugusi wewe,
it seems also it doesn't move God also.
inaonekana pia hakimgusi Mungu pia.
Make sure you give something that is attached to your heart,
Hakikisha unatoa kitu ambacho kimekaa karibu na moyo wako, ambacho ni cha muhimu kwako.
that is dear to you. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
9.
Kanuni ya 9,
Giving activates divine provision.
utoaji unawezesha kupata mahitaji au kupewa kupata upaji wa kimungu.
Yes, the level of your giving
Kiwango cha utoaji wako
determines the level of your receiving.
kinaamua kiwango chako cha kupokea.
So if you forget everything today,
Kwa hiyo kama utasahau kila kitu leo, kumbuka
remember, the level of your giving
kiwango chako cha utoaji
determines the level of your receiving.
kinaamua kiwango chako cha kupokea.
The measure you give to God
Kiasi unachomtolea Mungu
determines what you will receive.
kinaamua utapokea nini.
Hallelujah.
Haleluya!
That is a principle.
Hiyo ni kanuni, ni kanuni isiyobadilika, huwezi kuibadilisha.
It is unchangeable. You cannot change it. It is givers who are successful.
Ni watoaji ndio wanaofanikiwa.
Hallelujah.
Haleluya!
I shared in the last session, I shared with you that
Niliwashirikisha kwenye wakati uliopita kwamba
during, as a coach and a trainer in the issues of finances,
kama mkufunzi wa mambo ya kiuchumi nimekuja kujifunza kwamba
I have come to learn that many people who are struggling finances,
watu wengi ambao wana changamoto za kiuchumi,
I found that the secrets,
nikagundua kwamba siri,
many of them, they are not givers.
wengi wao si watoaji.
So I found borrowing biblical principle and bringing it to my training.
Kwa hiyo nikawa nachukua kanuni za kibiblia na kuleta kwenye mafunzo yangu.
So that people I found,
Kwa hiyo kuna watu nikaona wanajiunga kwenye mafunzo,
they are joining training, they are making five, 700, 7 million per month.
ana kipato cha milioni 7 kwa mwezi, wengine mpaka milioni 10, milioni 15.
Others, 10 million, 15 million. But during training, they asked me, "Coach, I'm making 15 million per month."
Lakini kwenye mafunzo wananiuliza, kocha, ninapata milioni 15.
I asked, "Per month?"
Kwa namuuliza kwa mwezi, ananiambia ndio.
He said, "Yes." I said, "But I don't see my money before the end of the month. I don't see where the money goes."
Sioni pesa zangu zinaenda wapi kabla ya mwisho.
How will you see the money when you are not a kingdom financier?
Utaonaje pesa kama sio mfadhili wa
No covering. They are not covered.
hawajafunikwa?
Hallelujah.
Haleluya.
So I sit with them.
Kwa hiyo ninakaa na wao,
Either they are from other religions.
wengine wanatoka katika imani zingine, nikawaambia, ndugu yangu, hiki ndicho ambacho natakiwa kufanya.
I told them, "My dear, this is what you should do. Start giving to the work of God.
Anza kutoa kwenye kazi ya Mungu,
Be a kingdom of financier.
kuwa mfadhili wa ufalme,
And see me later with thanksgiving."
na baadaye utaonana na mimi ukiwa na shukrani.
Many came back with testimonies.
Wengi walikuja na shukrani,
Many came back with big testimonies when they started giving to the kingdom.
wengi walikuja na shuhuda, walikuja na shuhuda nyingi baada ya kumtolea Mungu.
One of them, she was seconded to another country in international job.
Mwingine alienda kwenda kwenye nafasi ya pili katika kazi ya kimataifa.
Hallelujah.
Haleluya!
Because she partnered with God.
Kwa sababu aliamua kushikana na Mungu.
It is giving
Ni utoaji
that attracts receiving.
ndio unaweza kuvutia kufanikiwa.
Luke 6, verse 38.
Luka sura ya 16 mstari wa 38.
Luke chapter 6, verse 38.
Luka 16 mstari wa 38.
Luke 6,
Luka 6 mstari wa 38.
verse 38. It says, "Give, and it will be given to you."
Inasema,
Underline that or highlight. Give.
wapeni watu vitu,
And do you see Swahili? Do you see Swahili? Give and it will be given to you.
wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A good measure.
Kipimo cha kujaa, pigia mstari hapo.
Underline that. A good measure.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika,
Pressed down. Shaken together. Running over. Will be poured into your lap. Hold this for me.
ndicho
Hold this. Let me show you. This is a sermon seminar, eh? So you have to bear with me.
Ende naye.
God wants to change us. Where we are heading, we cannot afford to be like we are. So
tunapoelekea hatuwezi kubaki kama tulivyo.
get my
Kweli.
oh, this is how to test. I'll come back there.
Hiyo Biblia inasema ukitoa,
The Bible says, if you give, ladies, naomba vitambaa vyenu, sijui makanga nini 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 nini, vitu vilivyo tutajaza hapa. Quickly, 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 quickly. Quickly, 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 quickly. Makanga, manini, ma what, what. Hallelujah.
Ndio
So when you give, this is what will happen to you.
hiki ndio ambacho kitatokea ukitoa.
This is what will happen. You give, so this is what God will do to you.
Tuendelee kuja kutoa.
Jamani, where? Jamani, people are not giving. Do you see people are not giving up? So this is what will happen. When you give to God, this is what will happen. God will give back to you. So, it is what? A good measure.
Kipimo cha kujaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Press down.
Kimeshindiliwa.
Unaona? Maana yake sio kama nani ashakwenda kununua njegere wanazisimamisha. Not like that.
Sio namna ile.
It is pressed down.
Kimeshindiliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Shake it together.
Kimesukwasukwa.
Shake, yani ili ijae. Hallelujah.
Haleluya.
Ehe, running over sasa, running over Shamira, running over. Running over.
Mpaka sasa kinamwagika.
Running over. Running over. Wait, another running over.
Mwingine
Yani lumbesa. You know lumbesa? When you see the what? The viazi. Viazi.
potatoes.
Ehe. This is lumbesa. Or mkaa. Have you seen mkaa? The charcoal, the potatoes, the sack with potatoes and with charcoal.
Vile viroba vya mkaa vya viazi.
They have, this is what is called the running over.
Hiyo sasa ndio kumwagika.
This is what will happen to you, my dear brothers and sisters, if you are a giver.
Hiki ndicho kitakachokutokea ndugu yangu kama ukiwa mtoaji.
Tuko pamoja, Chila?
Are we together?
Are we together? People of God, if you are a giver,
Watu wa Mungu, kama wewe ni mtoaji,
this is what God will do to you.
hiki ndicho ambacho Bwana atafanya kwako.
Overflow.
Vya kutiririka.
Running over. Lumbesa. If you forget everything, today remember Lumbesa. That if I give to God, Lumbesa is mine.
Ukisahau vyote,
No, Lumbesa is mine.
lumbesa ni ya kwako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So don't withhold your hand.
Kwa hiyo usizuie mkono wako.
And this is a principle.
Na hii ni kanuni.
If you try it, and God has said, try me.
Ukijaribu, na Mungu amesema nijaribu,
If he has said, si amesema in Malachi 3:10, he said, try me. So try God.
amesema tumjaribu. Kwa hiyo mjaribu Mungu.
It is only the issue of giving that God has said we should try him.
Ni kwenye utoaji tu ndio Mungu amesema tumjaribu.
And Abraham tried him.
Na Abrahamu alimjaribu,
Alipata nini? He sacrificed his son. He tried, he tested God.
alimtoa mwanaye, alimjaribu Mungu
And God gave a rampant.
na Mungu akampa vingi zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
As she's going with that, tap to that anointing.
Anapoenda na hiyo, hebu gusa huo unani upako,
Because you are going to receive the overflowing.
kwa sababu na wewe unakwenda kupokea wa kutiririka.
Hallelujah.
Haleluya.
Running over.
Vinamwagika.
Hallelujah.
Haleluya.
And in the part B it says, for with the measure you use, it will be measured to you.
Na sehemu ya pili inasema, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
So, somebody was saying, it is only in Africa
Kwa hiyo kuna mtu alikuwa anasema ni hapa Afrika pekee
that you give, can somebody give me 1,000?
mtu anaweza akanipa shilingi 1000.
Cheka anavyoiangalizia huko pembeni. When people, they say it is only in Africa that people, they give, they do like they squeeze, we squeeze.
Mtu anasema ni hapa Afrika pekee kwamba mtu anapotoa anaminya ili watu wasione.
That people, they don't see. What does it mean?
Inamaanisha nini?
Wale wanaohesabu sadaka wanapata shida kweli. Kwanza kunyoosha. Is squeezed because inabidi unapambana mtu asije akaona hilo buku. Kwa Mungu na akuumbue
May God expose you
na akusaidie.
and help you as well.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can you do dollar like this? Dola unaweza ukiikunja hivi inapoteza thamani. May God help us.
Mungu atusaidie.
Hallelujah.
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 Toa ukiwa umenyoosha tu hela yako vizuri. Na that's why we are giving in our church we give what? We give envelope.
Ndio maana tunawapa bahasha.
And we give envelope. And in envelope, what does it go into the envelope?
Nini kinaenda kwenye bahasha?
Eh? Nini kinaingia kwenye bahasha? Eh? Eh. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
So, take this very serious.
Kwa hiyo lichukulie hili kwa uzito.
Let this change your giving mentality.
Hili likabadilishe mtazamo wako wa utoaji.
Be a super duper giver.
Kuwa mtoaji kweli kweli.
People who are givers are successful massively.
Watu ambao ni watoaji hufanikiwa kwa namna kubwa sana.
I think you all know that we are building a church
Nadhani wote mnajua kwamba tunajenga kanisa kule Makumbusho.
in Makumbusho. How, we don't know.
Jinsi gani hatujui, lakini tunamuona Mungu.
But we are seeing God. There is a certain woman.
Kuna mwanamke mmoja,
The first day I shared with her,
siku ya kwanza nimemshirikisha,
I told her we are going to build a church in Makumbusho, and we are starting next week,
nilimwambia tunaenda kujenga kanisa Makumbusho na tunaanza wiki ijayo
and we don't have anything to start.
na hatuna chochote cha kuanzia.
She asked me, you don't have the money to start? I said, yes, but we are starting because we have Jesus.
Hamna pesa ya kuanzia, lakini tunaanza kwa sababu tunaye Yesu.
She told me, okay, by starting, please write something for me. Write this big money, millions. Write this for me.
Kwa hiyo akaniambia
She pledged,
kwa hiyo akatoa ahadi ya fedha kiasi kikubwa.
I'll give this and my family by starting.
Nitatoa mimi na familia yangu, tutatoa kiasi hiki kwa kuanza.
And we have seen God using her.
Na tumemwona Mungu akimtumia
Hallelujah. And God used many others who gave by faith.
na akitumia wengine wengi ambao walitoa kwa imani.
Many I know they have sacrificed.
Najua wengi wamejidhabihu,
But I know great doors of heaven.
lakini najua malango makuu ya mbinguni
They are going to receive running over.
wanakwenda kupokea vinavyomwagika, itakuwa sehemu yao.
Running over will be their portion. So if you have not given to the building project,
Kama haujatoa kwenye ujenzi wa kanisa,
please make sure you do something.
hakikisha unafanya kitu na Mungu akusaidie.
And may God help you. Hallelujah.
Haleluya.
Now, our last principle.
Na kanuni yetu ya mwisho,
Giving demonstrates our faith in God's economy.
utoaji unaonyesha imani yetu katika uchumi wa Mungu.
Giving demonstrates our faith in God's economy.
Utoaji unaonyesha imani yetu kwenye uchumi wa Mungu.
When you are giving, you are declaring, you are making a declaration
Unapotoa, ina maana unatoa tangazo
that God, I am coming to you.
kwamba Mungu, ninakuja kwako,
I know you are my only source.
ninajua wewe ndio chanzo pekee cha kwangu, wewe ndio chanzo changu pekee, mshahara wangu, biashara yangu sio chanzo changu, wewe ndio chanzo changu,
You are my only source. My salary, my business, they are not my source. You are my source, God. I am giving to you.
ninakutolea wewe.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Believers, we should depend in the divine provision of God.
Waamini tunatakiwa kuamini au kutegemea kwenye upaji wa Mungu,
Because according to Philippians 4:19, I'll just paraphrase it.
kwa sababu kulingana na Wafilipi 4:15 19, nitasema kwa maneno yangu,
God will need everything that we need according to his riches and glory.
Mungu atatupa yote tunayohitaji kulingana na utukufu wake na utajiri wake.
Everything that you need,
Kila unachokihitaji
it will come from God.
kinatoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember the example of the widow of Zarephath.
Kumbuka mfano wa yule mjane wa kule Sarepta.
She has the last food
Alikuwa na chakula cha mwisho
for herself and her son.
kwa ajili yake na mwanaye,
And the prophet Elijah
na nabii Eliya
asked that she would give him first.
akamwambia, naomba unipe mimi kwanza.
That's the principle.
The best to God.
Kitoa kilicho cha kwanza na kilicho bora kwa Mungu.
So prophet asked for the first.
Kwa hiyo nabii akaomba kile cha kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
And the widow was hesitant in the beginning.
Na yule mjane alikuwa na sita mwanzoni.
Prophet, it is the last food that we are eating so we can die.
Nabii, ndio chakula cha mwisho ambacho tunakula ili tufe.
Prophet said, do as I said, woman.
Yule nabii akasema fanya kama ninavyosema.
She gave. She cooked a good food to the prophet.
Akatoa,
The
akampikia chakula kizuri ambacho kilikuwa cha mwisho, mafuta ya mwisho.
last flour, the last oil. Hello. After that, that is trusting in the kingdom, in the God's economy.
Baada ya hapo, na hiyo sasa ndio kuamini au kutegemea katika uchumi wa Mungu kwa namna ya kimungu,
Supernaturally. Supernaturally.
kwa namna isiyo ya kawaida,
The food was multiplied.
chakula kikaongezeka.
That's the God that we have.
Huyo ndio Mungu tuliye naye.
Gloria, you don't understand. Come here now. Hallelujah. Praise the Lord. That is the God that we have.
Yule ndiye Mungu tuliye naye,
A supernatural God is able to provide even in the midst of famine,
Mungu asio wa kawaida. Ana uwezo wa kutupa hata kipindi cha njaa,
in the midst of challenges.
katikati ya changamoto.
You are saying, I don't have anything. I am struggling. Yes, we hear you.
Unasema sina, ninapata shida, ndio tunakusikia.
Put your heart, all trust in God.
Weka imani yako yote kwa Mungu, mwamini.
Trust Him. Hallelujah. He is our provider.
Haleluya, ni mpaji wetu.
Don't trust in your job.
Usiweke imani katika kazi yako.
Take your eyes in your need.
Wewe toa macho yako kwenye uhitaji wako.
Take your eyes away from your need and from your lack.
Ondoa macho yako kwenye uhitaji wako na kukosa kwako.
Take your eyes away from your scarcity.
Ondoa macho yako kwenye kukosa.
Put your eyes in a God who is our provider.
Tazama Mungu wetu ambaye ndiye mpaji wetu.
God is El Shaddai,
Yeye ni El Shaddai,
El Almighty God, Jehovah Jireh, God our provider.
Mungu mkuu, Yehova Yire, Mungu mpaji wetu.
Everything that you need, it comes from Him.
Chochote unachokihitaji kinatoka kwake,
He is creator of heaven and earth.
muumbaji wa mbingu na nchi.
There is nothing too hard for Him.
Hakuna kilicho kigumu kwake.
You are going through some challenges, financial issues.
Unapitia changamoto za kiuchumi,
You are struggling in your job, in your business.
unapata shida kwenye kazi yako, katika biashara yako, zungumza na yeye, nenda kwake.
Speak to Him. Come to Him. God, I am here.
Mungu, niko hapa,
I have heard from you.
nimesikia kutoka kwako,
I have learned from your principles.
nimejifunza kutoka kwenye kanuni zako,
Help me, oh Lord, to trust you.
nisaidie nikuamini,
Help me, oh Lord, to trust in your economy.
nisaidie niamini katika uchumi wako, ninataka kushikamana na wewe.
I want to partner with you. Hallelujah.
Haleluya.
God is looking for people who will not look to the left or to the right.
Mungu anatafuta watu ambao hawataangalia kushoto wala kulia,
People who will look to Him.
watu ambao watamtazama yeye,
As Psalmist in Psalm 121 says,
kama ambavyo mwandishi wa Zaburi
I look unto the heaven.
anasema, nitazitazama mbingu,
Where shall my help come from?
msaada wangu utatoka wapi?
Our help, oh Lord, come from you.
Msaada wetu unatoka kwake yeye Bwana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So God is looking for people who will trust Him and say, God, we know that our help will come from you.
Kwa hiyo Mungu anatafuta watu ambao watamwamini na wakasema, Mungu, ninajua kwamba msaada wetu unatoka kwako,
We put our trust in you, O Lord.
tunaweka tumaini letu kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Can you raise